In terms of development katika kaunti ya Trans-Nzoia hatuwezi kuwa juu, kwa sababu kuna watu hata ambao wameretire, wamestaafu, bado wanasanya ushuru hapa kwa hii mji wa Kitale. Wengine wanatembea hata hawana vitabu ya kitambo wakati ya Nzoia County Council, Kitale Municipal Council, wangali na hiyo vitabu. Anakuja kwa sababu mama wenye nakatiwa ushuru hawasomi, anakata tu anaangalia na anakupea receipt, anaweka shilingi yake 50, 20, ana mifuko kama 10 kwa longo. Na hiyo Bwana Khaemba alisema kwamba kama kuna corrupt department ni watu wa revenue. Na tukatarajia mzee akasema atawaparade kwa stadium hapa. Nilikaa Jumatatu nikachukua suti yangu nikapasa kwenda stadium niwaone corruption, sikuona. Nasema hivi, Bwana Khaemba anatazama kipindi kwamba parade hao watu ambao wamefanya Trans-Nzoia County now we are number 46 out of 47 counties in terms of revenue collection. Because of what? Because of corruption. Kwamba ufisadi umefanya hata mtu ambaye yeye tu ni volunteer amejenga nyumba ya ghorofa, amenunua shamba kubwa, ana magari makubwa four wheel, anaendesha, ana biashara kubwa kubwa, na yeye ni mtu volunteer. Volunteer. Neno volunteer ni mtu ambaye anajitolea kufanya tu kazi bila malipo, lakini ni tajiri kuliko walioandikwa. Hii ina maana gani? Kwamba ushuru wetu umekulwa na walaghai. Ndio maana kaunti hii imekonda. Yaani kaunti ambayo inalima kuliko kaunti zote ni Trans-Nzoia. Kaunti ambayo inazalisha maji, sisi ndio tuna vyanzo vya maji kwenda Cherengani Hills, Mount Elgon Hills, sisi ndio vyanzo vya maji. Ni maskini. Hii ndio kaunti ina ng'ombe nyingi za maziwa, na maziwa yetu hata Moi alipokuwa rais alikuwa anakuja Trans-Nzoia kila mara akiimba KCC because tulikuwa na maziwa. Hapa ndipo sisi tunalima kahawa na majani chai, tunalima pia viazi, tunalima na vitu vingi, lakini ni kaunti maskini kuliko kaunti kama Lodwar ambayo wanakula chakula yetu ya Kitale, wao wanatajirika na sisi tunakuwa maskini. Why? Because we have wale revenue collectors wakora, wajanja, wenye mifuko mingi kama Yuda Iskarioti aliyemuuza Yesu.
Asante sana. Bwana Samuel Kiboi, zungumzia masuala ya Public Service Board alafu tutakuwa tunamaliza tukikamilisha.
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu wa ITV. Mimi ningetaka kusema kaunti yetu iweze kuwa transparent kwa kila jambo wanalolifanya, wawe kwa uwazi. Tunajua ya kwamba tulipoanza kaunti yetu mwaka 2013, tulikuwa na interim team ambaye ilikuja kama kuipangilia kaunti iwe katika nafasi inayoweza kuajiri watu na kufanya. Ikaleta mama anayeitwa Imelda Agoi. Imelda Agoi aliangusha kaunti hii na akaangusha na mpaka na kesho kaunti hii haitaamka. Kwa sababu ya kitu gani? Moyo wake si ya kusaidia mwana Trans-Nzoia, bali alikaa kama Yuda Iskarioti muuaji. So tunapoongea hivi sasa hivi, the same yule ambaye inaitwa Imelda Agoi, county kupitia Public Service Board ambaye ilikuwa ni ya Mzee Siambi, kwa maana ilikuwa ni ya ukandamizaji, wamepeleka yeye kukuwa technical officer na advisor kwa Public Service Board. So tunaomba wana Trans-Nzoia wajiandae na wajipange, waone ya kwamba hakuna watoto wao wataajiriwa kama huyu Agoi ako kwa ofisi. Ni sharti wajitoe, waanze kumtimua Agoi kutoka ofisini, maana huyo mama hana mikakati yoyote kusaidia kaunti, bali ako tuna mikakati ya kunyanyasa na kuua wana Trans-Nzoia. Maana yeye saizi miguu ambaye tunasimamia katika kaunti hii ingekuwa ina mipango mizuri kufikia sasa, hatungekuwa na shida katika ajira, lakini alikuja karibu akiwa na moyo usiokuwa ya binadamu. So kufika sasa yeye ndiye ana advise Public Service Board, na hiyo niko ninasema leo waione kipindi hiki wasema ya kwamba ni vita. Sio vita. Vita yangu ni kuona mwana Trans-Nzoia apate haki yake. Shida yangu ni kuona the casuals that have stayed for long wapewe kazi. Kama hawatapewa kazi sasa, nataka kusema wakati wanapotoa ile list yao, mimi na civil societies tunaenda kotini kuipinga. Tutasimamisha ajira yote kwa kaunti hii mpaka miaka ya mwisho, maana tutakubali wana Trans-Nzoia na watoto wetu kuteseka.
Asante, asante sana Bwana Kefa, neno la mwisho tuweze kukamaliza.
Asante.
Kaunti hii tuna sifa za Masinde Muliro ambaye licha alikufa Bwana Masinde Muliro, watu wengi wanaongea kuhusu yeye kwa sababu ni mtu ambaye alijitolea, na Waluhya wengi, hata si Waluhya pekee, makabila yote ambayo yako hapa, wengi waliinuliwa na Masinde Muliro wakaja hapa. Kaunti hii tunajivunia mtu kama marehemu George Captain ambaye alikuwa mbunge aliyelipwa shilingi 72,000 kwa mwezi na alikufa senior lawyer, kwamba aliwacha legacy kwamba mtetezi.
Kaunti hii tunajivunia marehemu Michael Simiyu Wamalwa kijana ambaye yeye alienda kule ILO na akaongea Kiingereza, hata wasungu wenyewe wenye Kiingereza wakafloat kwamba alipigana kwa sababu ya kuweka China juu. Tunamuuliza Mheshimiwa Khaemba, Mheshimiwa Khaemba, tukitaka awache legacy ambaye siku moja atakuwa akitembea kwa mji wa Kitale aseme nilipokuwa gavana ni mimi ndio nilifanya kazi hii. Kwanza stage it is long overdue, angekuwa amefungua stage. Watu hawa wapewe, hata kama kaunti haina pesa, wenyewe wajenge hizo makioski, wajijengee basi ili wafanye biashara. Hii ndio imefanya kaunti yetu imeshuka in terms of revenue collection. Kitu cha pili, amake sure kwamba hii pesa ya COVID-19 waequip hospitali zetu, ili hata akiondoka hospitali zitakuwa level 6, zitakuwa hali ya juu. Hatutakuwa na haja ya kupelekanga watu referral Eldoret wakipata maajali barabarani, gari imebeba mgonjwa inapata ajali, tena waliokuwa wamebeba mgonjwa nao wanakuwa wagonjwa. Hawaachane na hizo vitu vya Eldoret, tuwe na hospitali yetu hapa. Jambo lingine kwamba mambo ya kuajiri vijana kutoka kaunti zingine, kila watu wana mtungi yao inaitwa kaunti, kila mtu ana mtungi yake inaitwa kaunti. Kwa nini watu wengine ya kaunti nyingine wana mikono mirefu wanaingiza kwa kaunti yetu hata wanaandikwa hapa? Hii ni kunyanyasa sisi. Vijana hapa wamekosa kazi. Why? Kwa sababu watu ya mkono mrefu wana pesa, wanaungana kwa maboti hizo, wanaandikwa na watoto ya maskini, watoto ya wanyonge waliosoma. Asubuhi ya leo tukiongea mchana huu, 39.3% ya youth Kenya nzima hawajaandikwa kazi. Ina maana gani? Maskini mzee aliuza ng'ombe akawa maskini, akasomesha kijana ambaye pia amekuwa maskini lakini ana elimu, ana degree na ni maskini. Na huyu mzee maskini aliyekuwa maskini zaidi kwa sababu ya kuinvest kwa watoto yake. Penye tunaenda, Bwana Khaemba, kumbuka your legacy, it matters a lot siku zijazo kwamba utatembea wapi. Kama hutawacha legacy, hata kuja hapa Kitale kununua chakula chochote kwa supermarket itakuwa ni aibu, kwa sababu utaonekana kama mtu ambao ulifail. Thank you.
Asante sana Bwana Samuel Kiboi, tumalize.
Asante. Mimi nikiwa mwenyekiti wa wafanyikazi, ningetaka kaunti yetu iweze kujizatiti kuona ya kwamba afya ya wafanyikazi ni kiungo ya kwanza, iweze kulinda. Na idara ya afya ambayo kwa kweli imezembea kwa hii muda wote, tunataka kuomba gavana, kama mtu ni mtu muovu, wacha abaki muovu na aondolewe. Kama Engineer Chief Barasa ambaye ameweza kuwa anatupigia kifua kwamba yeye alinunua kazi kwa pesa mingi, hiyo pesa ni mali ya wana Trans-Nzoia. Kama alipata pesa kwa kununua hiyo kazi, imetosha yeye aondoke. So naomba gavana ajue ya kwamba tunapolalama siku zote yeye ametufumbia masikio, atake kutusikia. Ni wajibu wake aamuke na aweze ku crack whip kwa Barasa, aweze kuondolewa kwa idara ya afya. Na haitajalisha kama ni mtoto ya shangazi yake, haitajalisha ni mtoto wa shemeji yake, haitajalisha yeye alinunua kazi na pesa ngapi. Let him not be taken hostage kwa sababu ya pesa aliyonunulia kazi kwa kudhulumu wana Trans-Nzoia. Tunahitaji legacy ibaki kwa gavana na watu wazembe kama Barasa na kiburi na majivuno na wafidhuli kama Barasa waweze kuondolewa. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni kipindi cha Mtazamo wa Kaunti. Bila shaka tumekuwa tukizungumzia mengi, kuangazia masuala ambayo yanakuathiri kitaifa na hata katika kaunti yetu ya Trans-Nzoia. Mpenzi mtazamaji, imekuwa ni furaha yangu bila shaka wewe kutupa jicho lako na kutupa sikio lako siku ya leo. Bila shaka najua kwamba umeweza kuelimika, umeweza kufunguliwa jicho. Na kama kuna lipi ambalo, kama ni kuna swala ambalo unaona kwamba Bwana Kefa na Mungu ungependa kuangazia, unaweza kututumia hapa na tutakuwa tunalishughulikia kwa njia iliyo safi tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, hadi juma lijalo, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutapatana kwenye kipindi kingine. Mimi naitwa George Etyang. Hakikisha kwamba unazingatia maagizo ya Wizara ya Afya. Tuko pamoja tuweze kukabili maambukizi ya virusi vya korona. Mungu akubariki sana.
Asante.
Asanteni sana kwa kuweza kutualika.
Asante sana.
Asante, asante sana. Yeah.
Imefika.